Tatma'innul qulub. Katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithi qudsi, anasema ambayo imepokelewa na Abu Huraira, ama Imam Hakim ameipokea vile vile, au imo katika kitabu cha Imam Hakim, anasema ana ma abdi, mimi niko pamoja na mja wangu, idha huwa dhakarani wa taharrakat bi shafata, mimi niko pamoja na mja wangu pale anaponikumbuka na lips zake mbili zikawa zinataharak, yani ananitaja, basi niko pamoja naye. Idha kana ma'a Allah, idha kana ma'a Allah ma'aka faman yakun dhiddak, wa idha kana Allah dhidduk faman yakun ma'ak. Ikiwa Allah yuko pamoja na wewe, nani mwingine ataweza kukupinga wewe au kukufanyia uadui wewe au kwa dhidi yako wewe? Na ikiwa Allah hayuko pamoja na wewe, nani mwingine atakuwa pamoja na wewe? Allah anasema ikiwa utamdhukuru, ikiwa na kila mara unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakuwa pamoja na wewe kwa kila shida uliokuwa nayo, kwa kila tatizo uliokuwa nayo, kwa kila haja ambayo wewe unaitaka. Lakini ikiwa una kila mara unamdhukuru Allah, limadha taskut? Kwa nini unakaa kimya? Imam Nawawi anasema sehemu tatu tu mtu ambazo anaweza kukaa kimya na anatakiwa akae kimya anapofanya haja ndogo kubwa. Ya kwanza. Ya pili, ashaanza tendo la ndoa na mkewe, yani kustarehe na mkewe, ameshaanza. Kabla yake kuna dua ambayo ni sunna. Na vile vile wakati wa kusikiliza khutba ya Ijumaa, kwa sababu utakuwa una full concentration wakati unasikiliza khutba, uwe makini kusikiliza kile ambacho, kwa sababu khutba mbili hizi ndio zinachukua nafasi ya rakaa mbili ambazo zimepunguzwa. Lakini katika hali nyingine yote unaweza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Una udhu, huna udhu, una nguo, huna nguo, mwanamke ana hedhi, ana nifasi, unaweza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yote ile. Tofauti na kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani umekhtalifiana mwanamke kwamba hawezi kushika msahafu wakati ana hedhi au nifasi, lakini anaweza kusoma kile ambacho kakihifadhi. Na vile vile hawezi mtu kusoma Qur'ani wakati ana janaba katika hali yote. Tofauti na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kustaghfiru, unaweza kumsabih Allah, kusema subhanallah, unaweza kuleta tahlil chochote kile katika hali hizi. Umekaa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Allah anawasifu waja wake ambao wanamdhukuru, wanamtaja yeye, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamekaa, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamelala. Watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanafikiri vile vile katika kuumba mbingu na ardhi, kwamba hapana mtu yote anaweza kuumba mbingu na ardhi. Halafu asema subhanaka rabbana ma khalaqta hadha batila, wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hajaumba haya bure bure au ovyo ovyo. Halafu wanamuomba Allah kwamba aepushe na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika faida zake ni nyingi sana na zimekuja unapokuwa na matatizo yoyote yale. Katika Surah Al-Anbiya, Nabii Yunus alipokuwa katika tumbo la chewa au samaki, wametofautiana watafsiri chewa, muhimu alikuwa katika tumbo la samaki. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat. Na dhannuni hapa nakusudiwa kwamba Nabii Yunus idh dhahaba mughadiban, alipotoka watu wake wakasirika, yani akiwalingania hawamsikia, akaona bora aondoke, na mtume haruhusiwi kuondoka pale isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hasira akaondoka. Fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhania tumpata. Baada ya akamezwa katika kisa kirefu, sasa kuingia huko. Almuhimu alimezwa katika tumbo la samaki. Anasema fanada fi dhulumat, akawa hana njia nyingine yote isipokuwa kumita Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fi dhulumat, katika viza. Anasema ilikuwa dhulmat alhut, Au dhulmati samak wa dhulmati al-layl wa dhulmati al-bahr. Viza vilikuwa vingi vitatu. Yuko katika kiza cha ndani ya tumbo la samaki, yuko katika kiza cha usiku, yuko katika kiza cha bahari, kiza juu ya kiza. Hamna kinachomsaidia isipokuwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana mola isipokuwa wewe, umetakasika, huna kasoro aina yote, kila kitu chako kiko sawa. Inni kuntu min adh-dhalimin, narudi kwako kama nakubali mimi katika waliodhulumu. Yani amedhulumu nafsi zao kwa kutokufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kuondoka bila. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mbele aya sema fanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin, tukamwokoa na matatizo alikuwa nayo, na hivyo hivyo ndivyo tutavyokoa waumini. Muumini yote yule ambaye ana matatizo aina yote ile, ikiwa kazi, ikiwa biashara, ikiwa mke, ikiwa watoto, ikiwa lote, unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa. Jaafar Sadiq akasema ajibtu, nastajabu sana liman ightamma, yule ambaye anaingia katika matatizo na matatizo, wala yaqul la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hakai akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wallahu yaqul, Allah anasema wanajainahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin, na tukamwokoa na matatizo, na hivyo hivyo ndio tunavyookoa waumini. Mtu yeyote yule ambaye anafikwa na matatizo aina yote na matatizo mengi, asiache kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mbali kuwa sakina unapata, una utulivu wa roho kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anakuokoa na katika matatizo uliokuwa nayo. Katika hadithi nyingine sahihi anasema idha habba Allahu abdan istamala, Allah anapompenda mja wake anamtumilia. Qila, akaulizwa wama stamala ya Rasulullah, nini maana stamala? Anasema yuwaffiquhu lilkhairi qabla almaut, Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kufanya mambo ya khairi kabla kufa kwake, na hapana jambo la khairi la kulifanya kabla kufa, kama mpaka unapotoka roho wewe unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, man kana akhir kalimatuhu la ilaha illa Allah dakhala janna, yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Na ikiwa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako yote, wakati wote wote, hawezi Allah subhanahu wa ta'ala kukufisha bila kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa unakufisha kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, makalaka janna, una pepo. Ndugu zangu Waislamu, katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, asije mtu akawa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo anamuasi, wakati huo anamuasi, kwa maana kwamba amekaa na tasbihi yake au amekaa na mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akawa anatizama filamu zisizokuwa na maana. Tumesema filamu zote karibu hazina maana, ndani yake ima kuna sex direct au indirect, au kuna music, au kuna alcohol, mambo levi, au mambo drugs, au mambo violent, au kupigana, hapana maana yote. Huko namdhukuru Allah, au amekaa barazani namdhukuru Allah, huku unatizama wanawake, au namdhukuru Allah huku unatukana. Yote katika maasi kumdhukuru Allah subhanahu, baada ya kupata faida na thawabu za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, badala yake unapata dhambi na laana. Kwa hiyo muhimu sana mtu anapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala asije akawa na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usiache kumdhukuru Allah subhanahu katika hali yoyote. Unakwenda kwenye daladala, uko kwenye baskeli yako, kwenye gari yako, unafua, unakoga, unafanya kitu chochote, lakini kama alivyokuja mmoja katika masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna sharai lislam kathura alaina, katika sheria zimekuwa nyingi sana, niambie nini kifanye? Akaambia, la yazalu lisanaka ratban bidhikrillah, usiache kuwa mlimi wako una maji maji kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria zimekuwa nyingi, lakini hilo usiliache. Jambo jepesi sana, lakini na kila mtu anaweza kulifanya, lakini thawabu zake ni kubwa sana. Na vile vile hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala anakupusha na mengi sana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe dini na tuweze kuifahamu. Tunaomba subhanahu wa ta'ala atujalie katika kwenye mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, Na tufishe hali ya kuwa Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim.